TV Updates.
Na hizi tunazoziona ndio reli, lakini ujenzi ukikamilika, ule ukuta wote utatolewa, yale maji yatarudi, yale maji yatarudi ndani, yatakuja mpaka usawa huu, kwa sababu kubwa mpaka eneo hili maji yatajaa mpaka hapa. Kwa hiyo kile kitanda kitakuwa kina move. Itakapofika kule usawa wa kina cha maji sasa ambacho meli inaweza kutoka, itatoka kwenye kitanda itaenda baharini sasa, ndio itakuwa launch. Na wakati wa kuichukua sasa kwa ajili ya kufanya service, itafanya kile vile, kitanda kitaenda kule, wataiset, itabeba ile meli, itairudisha hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakijawahi kuonekana Tanzania, ndio kinaonekana sasa hivi kwenye serikali ya awamu ya tano, sio kitu kidogo. Kampuni inayofanya huu ujenzi ni kampuni inatoka Korea Kusini, joint venture kampuni mbili, STX Engine na Saikyung Construction. Ni wataalamu wale waliokwenda Busan, waliokwenda Korea watakubaliana na mimi kwamba Korea ni wajenzi wazuri sana wa meli na infrastructure zinazohusiana na meli. Mheshimiwa Mwenyekiti, na uhakika kabisa umefika Busan na umeona. Kwa hiyo tunapata teknoloji ambayo itatusaidia hata sisi watu wetu. Miradi yote hii minne mpaka sasa hivi imeajiri takriban Watanzania 1000. Wale waliokuwa wanapiga mawe yale kule kwenye site 10 tofauti, hao wataalamu walioajiriwa hapa, mamalishe, jumla yake tumepata takriban Watanzania 1000 ambao mpaka sasa hivi wamefaidika
directly and indirectly kwenye hii miradi minne ambayo inatekelezwa.
Sasa wanaochoma hawa wanapata training. Kwa hiyo nadhani ningeomba wapewe certificate baada, kwa sababu ni licensed welder. Kwa sababu usipowajengea uwezo, sehemu nyingine hawezi kwenda kuajiriwa. Lazima wape ile cheti. Na nani wale wanatoa vyeti wale.
Mara ya kwanza walikuja kuelekeza mkuu, nishawaambia wakubali.
Wanatoa wao wenyewe kwa sababu ni licensed welder hao tayari. Kwa hiyo ndio faida moja hapa ambayo akitoka hapo unamwambia je, tengenezee boti yangu si nini, anakutengenezea. Meli sasa hivi inajengwa kwenye, unachora kwenye kompyuta. Ukimaliza kuchora kwenye kompyuta unahamisha kwenye AutoCAD, inaitwa AutoCAD. AutoCAD ile inakuplotia vipande hivi vya mabati, alafu vinakatwa kwenye kompyuta vyote vyote, inaweza kujenga meli South Korea ikaletwa, wanakuja kuunganisha kama pale pale, wanakuja kuunganisha
wale vimeshakatwa vile vyuma vyote vimeletwa
na vina lebo labda namba 111 112, wewe unakuja kuvimatch.
Kwa kweli hatuna budi kumshukuru mtendaji mkuu ndugu yangu Eric kwa kazi nzuri ya usimamizi wa miradi yote hii mitatu aliyoieleza leo. Sisi kazi yetu ni kumtia shime kama ambavyo muda ulielekeza wakabidhi kazi hii ikiwa imekamilika na wananchi waweze kunufaika na miradi hii inayosimamiwa na serikali ya CCM. Tukuombe sana na ndugu zako wote ambao unafanya nao kazi hapa, muendelee na haya ambayo ni mazuri mnayoyafanya. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa, basi anayemwakilisha mkuu wa mkoa anaweza akasema machache ili tuweze kuendelea na kule. Tuna imani na wewe, chapa kazi, tuko pamoja na wewe.
Mimi kwa niaba ya watendaji wenzangu tunashukuru kwa kuwa mnapoona miradi kama hii mnaonyesha kuridhika, kwa sababu isingekuwa hivyo maana yake tunajisikia vibaya katika hali ya kawaida. Hivi imetupa moyo sana.
Mimi niombe Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wako, utaratibu huu uendelee. Kwanza utaendelea kutufanya kwa wamoja, hakutakuwa na ile hali ya kuchukiana au kupeana mabaya kwa namna yoyote ile. Lakini pia unapoona unatenda kazi hapo anayekuamini na anasema ninaona unachokifanya, tunapata nguvu. Na ndugu zangu watendaji, tuendelee na moyo huu ambao unafanya kazi tunayoifanya itambulike na tuendelee kutenda hivyo. Asante sana.